Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira, dunia ya sasa kizaza.
Kwa kitendo ulichokifanya hapa inadhihirisha tosha kuwa ni wewe mhusika. Wakati naambiwa sikuwa na uhakika, nikataka nipate uhakika. Sasa na uhakika nimepata. Angalia macho yake kama mwanga aliyedondoka juu ya bati. Ni hijabu ya kununua hii mjini, sio mihijabu ya dini. Chawi mkubwa wewe.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira, dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya.
Sasa nataka maelezo yaliyonyooka. Wewe unatoka shuleni saa 8 mpaka muda huu saa 11:30. Unaweza kaniambia ulikuwa wapi?
Kaka, mimi nilikuwa shule.
Wewe unafanya mimi zezeta? Unatufanya kwamba hatuna akili, si ndivyo? Wewe ulisema ulienda wapi kumwangalia?
Ndio kaka, kama nilivyokuambia mwanzo, nilifika hadi shule na nikaonana hadi na walimu wake, wakaniambia pia hayupo.
Umemsikia?
Kaka, mimi nilikuwa kweli shule, maana muda wa mapumziko tumbo lilikuwa linanisumbua. Baada ya hapo ilipofika muda wa kurudi nyumbani tumbo likazidi. Kwa hiyo nikaona nikajipumzishe nyuma ya darasa, lakini nikapitiwa na usingizi, nikuja kuamka nikakuta muda umeenda. Lakini kweli nilikuwa shule.
Kimboga, umemsikia Kulabu alivyosema? Umemsikia vizuri alivyojielezea?
Nimemsikia.
Watu walioingia shuleni wanajua kuongea, kunyoosha sentensi. Sio we kaka, nimekuja, hayupo, yuko shule, kanikimbia, katoroka. Nilikwambia soma, usiwe zezeta. Wewe ulichagua miogo tu. Darasa la pili tayari umeshachoka, migozi inaniuma. Nikienda shuleni sioni picha, mwalimu anaandika sisikii, sioni anachoandika. Ukaanza kusingizia mizimu na mapepo. Kumbe uvivu. Aya, mdogo wangu, mimi lengo langu kubwa la kukusomesha wewe, nalima nipate hela uende shule ili uwe dokta. Ukiwa dokta katika hiki kijiji chetu hiki, watu kuwapiga sindano, kuwapiga sindano kila siku, wapa wa vidonge. Mimi mwenyewe nikija pale nakwambia mgongo wangu unauma, unanipiga vidonge, napona haraka haraka. Ndio lengo langu mimi. Na ukaniambia kaka yangu mimi nitasoma. Sasa hivi angalia hapo. Nakuwa najidaia kwa watu, mdogo wangu mimi anasoma, na mwanaume wa kuja kukuoa wewe ajaniletea hapa ndege, hakutoi. Hakutoi. Namwambia piga bajeti kuanzia anazaliwa mpaka amesoma mpaka alipo ni shilingi ngapi imetumika. Alafu na wewe uko kwako unaenda naye akupe faida ya elimu, awe anakufundisha wewe na watoto wako na wajukuu, kwa sababu ukienda kule inakuwa faida ya ukoo. Sawa? Eh? Na siku nikijua wewe umeanza kuwa na wanaume. Haki ya Mungu mpaka makaburi yale ya wale wafu waliozikwa watanishangaa. Tukio ambalo nitakufanyia wewe, yani ni tukio la kihistoria duniani, litaandikwa kwenye vitabu, mtakuwa mnalisoma. Mdogo wangu mimi na roho mbaya, yani rangi yangu hii nyeusi imeshaingia mpaka kwenye damu. Damu yangu mimi ukinichana inakuwa nyeusi. Yani ukiniangalia moyo wangu mimi umekuwa tii giza. Nilikuwa nataka nimvunje mguu, alafu huo mdomo wake huo ni upige supaguru asiwe na ngafu, hayo macho yake hayo ni atoboe toboe, awe kipofu akae ndani kama zimwi. Haya. Kandaeni chakula sasa. Sio wewe, wewe kaa hapo umetoka shule. Wewe fuko, toka hapo. Kandae kule chakula watu tule. Huyo anasoma. Nataka kila kitu wewe unakifanya wewe, kuanzia kupika, kumuoshea vyombo, yani yeye kazi yake ni kusoma, kurudi hapa na elimu. Alafu uanze kulifundisha ili na lenyewe lio linajua jua kuongea. Limekaa hapo limeshindwa hata kuolewa. Cheki linavyotembea. Halina hata mwendo. Hivi hata kutongoza nani? Sijui kupata hata kesi. Yaani huyu dadako hivi ana mwanaume kweli?
Hujui nani atamsimamisha. Ndio maana simuulize hata kirudi asubuhi, hata kama akikesha huko huko, siulizi. Na mwanaume anataka kuoa wewe, haki ya Mungu mimi nitanyosha mikono juu, ishara Mwenyezi Mungu umenibariki, ili fuko zimu limetoka kwangu. Alafu sijui tumezaliwa tumbo moja na huyu au mama tu alipita pita kona zake. Kama mdogo wangu hapa, nenda kabadilishe nguo, alafu oga, ukae vizuri, alafu niambie leo unataka kula nini? Ila iwe mboga ya majani tu. Sina hela leo. Peleka begi na utoke hapa na wewe, ni wale wale tu kasoro tarehe. Peleka begi. Mkishasifiwa kusoma ndio akili na wajaa. Wewe usizanie mimi sijui yes no everyday. Najua vizuri sana. Nakuja kuangalia hizo mitihani zako. Najua hata kuziangalia tena. Ah, mama yangu mwenyewe alinikeka huko ni mangombe ng'ombe huko nikaanza kusoma. Mpike haraka bana.
Rafiki yangu Kisoswadu, mwanzo hapo unavyoniona ni sielewi. Nimechanganyikiwa. Najiuliza baada ya muda ule kuaga kwamba naenda chooni tumbo linaniuma. Baada ya pale nini kilifuata? Lakini mimi nakumbuka kwamba nilienda darajani kuonana na mtu. Baada ya hapo nikarudi tena shuleni. Lakini nashangaa kila mtu ninayekutana naye ananishangaa. Inaonekana kama sijakuwa shuleni muda mrefu. Wakati mimi nilipotoka tu pale kidarajani nikarudi tena shuleni.
Mimi nachokumbuka tulikuwa darasani tunasoma, baadaye tukatoka nje mapumziko, ukasema kwamba tumbo linakuuma naenda chooni. Baada ya hapo sijakuona tena, ndio kwanza nakuona sasa hivi. Kwa hiyo mimi sijui chochote. Kwa hiyo unataka kuniambia ulikuwa hujui uko wapi?
Rafiki yangu, mimi hapa sikuigizii. Kitu ambacho ninachokuambia ndio kitu ambacho cha ukweli. Au mimi siku hizi nimepoteza kumbukumbu. Hapo hapo nimekutana na Dakimboga njiani. Eti ananiambia kwamba alikutana na mimi na mimi nikamwambia kuna mambo yangu bado namalizia, nikimaliza kuwa nitarudi nyumbani. Lakini mimi sijakutana naye Dakimboga.
Sasa sikia rafiki yangu, wewe nenda nyumbani ukalale. Maana inavyoonekana hapo waya mmoja uko sawa. Ukishaamka utajijua wewe nani.
Sawa rafiki yangu, ngoja basi mimi niende nyumbani.
Haya. Ila watoto 2000 wengi waongo. Usikute alikuwa kwa bwana alafu anakuja kuniambia eti Kisoswadu nilikuwa sijui uko wapi. Sio nyeusi.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira, dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya.
Hivyo mwanamke, kwani hatujaelewana?
Mume wangu Mbwembwe, nishakuelewa.
Sasa kama umeelewa hapo unafanya nini?
Namalizia kufua nguo yangu mara moja kisha nitafanya ulichoniambia.
Wewe huo ujeuri wako huo na huo ubishi wako ambao una msingi utakugharimu na utanisababisha nibadilishe mawazo. Naenda hivi, nikirudi nikikukuta, hata huo msamaha ambao unaotaka wewe hautaupata.
Hauna haya, mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi.
Mama, muda ule ulipotoka ulivyoenda kwa Mafadhili, alikuja kulabwa.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Akaniuliza baada tulipotoka pale shule mapumziko kilitokea nini?
Mm.
Mimi nikamwambia sijui chochote, inavyoonekana ye mwenyewe hana hata kumbukumbu. Kama kachezewa.
Mm. Mm. Dadake alikuja hapa kanieleza yote kama unavyonieleza wewe, lakini mimi nilichomshauri nimwambia kwanza watoke wajiongeze. Unajua kwamba sio mtoto mdogo, shuleni anapajua, nyumbani anapajua, sawa. Kwa hiyo cha msingi nimwambie watoke waende hata kwa mtaalamu akamwangalie yule mtoto. Hichi kijiji chetu hichi mwanangu, sisi wenyeji ndo tunakijua, maana hapa kijijini kwetu mtu akishaonekana tu yuko vizuri basi Watamfanya vya kumfanya ili mradi apotee. Uwe makini hata wewe. Sawa mwanangu?
Kama ndo hivyo, bado tutakuwa mataila wengi.
Ndio utulie.
Bana naye mama ushaanza. Mimi ngoja kwanza niende zangu nikachezelee.
Sio nishaanza. Mwenzio si unamuona hivyo. Sasa hivi anakotokomea hajulikani. Shuleni hayupo, nyumbani hayupo. Uwe makini mwanangu.
Nimekuelewa, sema mama naye ushuagi maneno.
Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi binadamu.
Kaka, huku kuna upepo hadi la.
Ndio maana nikakutoa kule nyuma kukuleta hapa, kwa sababu mara nyingi kule nyuma huwa kuna joto sana. Ehe, mbona hapa?
Yaani kaka, kilichonileta huku mimi ndo nisharudishwa hivyo. Mume wangu kule kashanipa talaka, lakini talaka yenyewe ya maneno. Kasema karatasi litakuja kukuna mwenyewe ataleta. Kisa kabisa ambacho mpaka kanifukuza kule, kashajua issue yote kwamba mimi nimemuua mjomba wake na nilomfanya dadake kuwa chizi.
Ah, na hao ni wanawake. Sasa we mpaka anajua na anakutimua, ulifanyaje fanyaje mpaka akutimua?
Kajuaje juaje vipi? Si ule ushauri uliokuwa umenipa kwamba nikachukua ile mgomba na ile sanda. Mimi nimemwambia nimevichoma moto na mgomba nimetupa. Kumbe mwenzangu alipotoka pale kaenda kuhangaika kwa waganga ko, kajua kabisa mchezo tuliofanya.
Nikajua kazi kubwa. Sasa nisikilize, siku zote ungo wa kupepetea mchele huwa wapiki ubaga, na ngoma ya watoto huwa wachezi watu wazima. Hilo swala niachie mimi, sijui umenielewa?
Mimi nimekuelewa kakaangu kwa sababu nakuaminia, hujawahi kuniangusha hata siku moja.
Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza.
Ah, bwana shemeji, karibu.
Asante.
Karibu sana shemeji, umekuja muda mwafaka. Kama unavyomuona hapo dada yangu tayari ameshapona na dhamira kwamba ameshajiandaa na mimi nikajiandae ili niweze kumleta nyumbani huko, lakini kwa bahati nzuri umefika, tunaweza tukazungumza mawili matatu.
Kiukweli shemeji yangu Mbwembwe, jinsi nilivyokuwa nimekuja, nilikuwa nimekuja kwa mambo haya, nimkose mke wangu, mimi na wewe tuingie wadui tena wa milele. Yaani hakuna kitu ambacho ungeniambia tena kingine, maana muda nilikuwa nimekupatia. Ila nashukuru Mungu, namuona tayari mke wangu amerudi katika hali yake ya usawa sawa. Unajisikiaje sasa hivi mke wangu?
Sijambo, namshukuru Mungu kama unavyoniona. Mamkuza, umevaa nini? Na hizo nywele hapo kichwani vipi? Wewe nilikukataza nini? Si nimekukataza kuvaa manguo machafu? Hivi ulikuwa unaoga kweli wewe? Halafu kingine, kumbuka huyu ni kaka yangu, ukiachana kuwa ni shemeji yako. Na yeye ndo amenipambania mpaka mimi unaniona hivi nilivyo. Kwa hiyo unavyokuja unawaka, unalopoka, unakuwa unamaanisha nini? Akili zako zipo sawa sawa? Unafikiri bila kakaangu mimi ungenikuta hivi? Hebu kuwa na heshima na shemeji yako.
Sasa mke wangu, ndio niseme mbele ya shemeji yangu, huyo kaka yako kuna mambo mengine tunaenda kuiongelea ndani. Lakini mke wangu, mimi nikwambie tu ukweli, tangia umepatwa huo ugonjwa mimi siko sawa katika akili yangu. Yaani nililuzi mimi mwenyewe akili. Wewe unadhani wewe ulikuwa umechanganyikiwa? Yaani mimi ndio nilikuwa naonekana mento kabisa hapa mtaani. Sitopayuka tena, siongei kwa sauti kubwa. Yaani niko fresh bwana shemeji. Samani.
Unapokuja ukoni bwana uwe na adabu, unakuja unafoka foka tu juu kama kuna wanaume hapo wametulia. Bwana shemeji, juu ya hilo kuna kitu kingine hapa nataka tuzungumze kiume. Lakini bwana shemeji uwe na subira kidogo. Baada ya uchunguzi wangu nikaja kugundua kuwa aliyesababisha mke wako kuwa chizi ni mke wangu pamoja na kaka yake.
Na kuhusu kifo cha mtoto wako aliyesababisha ni mke wangu na kaka yake.
Baada ya kujua kuwa mke wako wewe kamtengeneza hivi mke wangu mimi na mtoto wangu, wewe umefanyeje?
Nini nilichokifanya kwamba nimwambie aende nyumbani kwao akapumzike mpaka nitakapoenda.
He! Kumbe wewe mento, wewe kumbe una akili, wewe kumbe mshenzi. Mke wangu nisikilize, mimi siwezi kukubaliana nalo kabisa. Mwanangu mimi amefanywa vile, mke wangu mimi amefanywa vile, afu wewe umemchukua mke wako unamleta nenda ukapumzike nyumbani bila hata kumkata sikio, hata kidole, hata kumvunja mguu. Hivi unajielewa wewe kwani? Wewe unanichukuliaje kwani? Yaani kama zezeta hivi nikiliangalia lishemeji. Ah, mke wangu samahani, samahani, sifoki, ila naongea tu kiupole na ukarimu na kumwelekeza. Sawa? Ili mambo mengine yakae sawa. Unasimama muda mwingine kiume. Sio unakuwa mlegevu mlegevu, muda mwingine unakaza. Sasa nisikilize mke wangu. Mimi ninamuacha hapa mke wangu kwa muda. Kama dakika 2 tu zinanitosha. Ninarudi kwanza nyumbani, niende nikachukue lile panga ambalo ameniachia baba yangu mzazi na akanifundisha kwamba kuna watu inabidi wapatie heshima. Mke wangu, ukiona sijarudi na sikio la wifi yako ambaye ni mke wake na kaka yako, hii ndoa naomba ifie hapa.
Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi.
Mtaalam, si tumerudi kwa muda mwingine kwa ajili ya kuja kutoa shukrani zetu za dhati, kwa sababu tulikuwa hatuna amani kabisa. Umetutoa katika matatizo, hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati. Asante sana sana sana.
Naona aibu. Wala msijali. Yaani mwenzenu kama mnavyoniona, napendaga vitu virefu mimi. Makuchi wenyewe nawaita makuchi wangu. Kwa ndo mtakuja tena hapa. Jamani nitawamisi. Aya, nyie mbegu za wapi? Eh? Maana kama mmezamia hapa sasa hivi, nchi yetu haitaki kokoro kokoro, haitaki amani. Eti haitaki amani. Nyakanyaga mimi. Nchi yetu ina amani. Sasa kwa hizi mbegu nazoziona, nashukuru Mungu tu, tafanyaje?
Mtaalam, tukuondoe wasiwasi. Sisi hapa ni Watanzania kabisa. Na pia mimi nishukuru kama ndugu yangu alivyoongea. Tunashukuru sana sana.
Ah, nitafanyaje maana mimi mwenyewe nimeshazoea mikopo. Kwa hiyo hapo ndo mmenikopa. Najua ya zaidi tena sio leo. Mkopo.
Sawa, nilikuwa nahitaji kuuliza jambo moja. Unapendelea kuku wa aina gani? Maana huko sisi tunapotoka kuna kuku wa kienyeji wengi sana.
Mwenzako mimi nataka kuku wa kienyeji. Maana mimi mwenyewe wa kienyeji, mimi unaponiona kwa kizungu. Mimi nataka nichinjwe bila kukimbizwa. Ah, sijazoea sasa napenda eka eka. Nikitaka kuliwa nikimbizwe kidogo. Sio kule nyumbani mpaka upigwe mtama ndo unaliwa. Ila pamoja na hayo, wewe mtoto wewe, ukitoka hapa naomba ukakae kwa kakako. Hakikisha mpaka ya masuala yaishi ndio utarudi nyumbani kwako. Pia huu ni ulinzi kwako. Maana kwa ninavyokuona wewe akimpiti unaweza ukarudia. We baba, naomba funga kamba hii.
Mtaalam, nikakae kwa kakaangu tena? Na kwa kakaangu nitakaa muda gani?
Kwa kakako utakaa siku zako 7. Zikiisha hizo upo huru kufanya kila kitu, lakini tu sio kutembea na wanafunzi. Yaani katika vyote kufanya, lakini sio utembee na wanafunzi. Nadhani mmenielewa eh? Usinione hivi mkaniona kwamba nimekaa huko kwamba nimeishiwa soko na soko, mimi msinione hivi. Mimi mwanza kupanda kitambaa cheupe pale juu ya meza. Huko nakunywa bia. Weka mzungu. Mama Amina hapa pembeni. Vitu vyangu. Tutakutana. Basi nitawapigia baadaye.
Basi tunashukuru mtaalamu.
Jamani. Nimewakosa jamani watu warefu. Vitu vyangu kabisa, afu wa nyuma huyu mwembamba mwembamba namlumagia na chumvi tu kama koga. Labda natibu kwa mimi. Hivi majini ya kuona watu wote kuwakaa. Wakaje kunikaa mimi piskali ya shamba.
Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa. Watu nashindana uchawi, wengine narogana.
Wewe Mbwembwe, wewe umekujaje kujaje hapa? Umepitaje na nimeziba?
Ulitaka nipite njia hii? Kila ulichokifanya nakijua. Sikiliza wewe mtu mfupi. Nimeishi na watu wafupi tena wenye ndevu kama zako, wana wazimu kuliko hata wewe, wakijifanya wastaarabu, wana hekima na maneno mazuri, kumbe ni washenzi. Huwezi kunisumbua wewe. Nilikukabidhi ukae sebuleni, ulijua nitakupa funguo ya chumbani. Kamba ulionifunga kwenye miguu nimekata. Miguu yangu nilifungwa minyororo ya kale nikaikata, na hadi leo wananitafuta hawajanipata.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mbegu ukiipanda haiwezi kuota mpaka ioze. Dada, mimi nilishakwambia hawa ndo wale wanaume ambao wao huwa wapendi boga wala maua yake. Kenge mkubwa ngagu.
Salamu inshuda inkude mayo, mlima buibui anayeweza kupanda buibui mwenyewe. Ndevu zinakudanganya. Hiyo mbegu katika ardhi yangu haiwezi kuota, inategemea na ardhi ya kuota. Nikupe tu taarifa, kuanzia leo huyu unayemuona huyu mdogo wako wewe sio mke wangu tena wa ndoa. Kama akipatikana mwanaume mwingine basi akaolewe. Vita hii ndo kwanza inaanza, si umelianzisha, nitalimaliza. Watoto unaowatuma ni wadogo sana, njoo mwenyewe. Pumbavu wewe, si ulitaka nipite njia hii? Sasa napita.
Dada, huyu Mbwembwe amejuaje kama niliweka huu mtego? Kama angelikuwa ameingilia huku angepata matatizo, ila yeye ndo ametokea huku. Hakuna lolote huku, na hapa alivyotoka hawezi kupata kitu chochote. Ah!
Kaka, nilikwambia sasa hivi Mbwembwe hawezekaniki, lakini hata hukunielewa. Sasa nadhani umejionea mwenyewe.
Hauna haya, mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza. Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa.
Tunashindana uchawi, wengine narogana, hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 na watesa watu. Kizingiti, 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 kizingiti.